بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441، katika silsila ya الدروس المنهجية tuendelea kusoma risala usulu ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام ابن برجس رحمه الله تعالى. Leo باذن الله تعالى tutaanza al-aslu at-tasi', msingi wa tisa miongoni mwa misingi ya da'wa salafia al-mubaraka ambayo ameiorodhesha Sheikh rahimahullah, munabadhatu ahli al-bid'i والتحذير منهم, watema na kujiweka mbali na watu wa bid'a, bali na kutahadharisha watu kutokamana na watu wa bid'a. Ajma'a as-salaf ala munabadhati ahli al-bid'a wat-tahdhir minhum kama hakahu anhum al-qadhi Abu Ya'la wa ghayruhu min al-muhaqqiqin. Salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhim kwa ijma' yao juu ya jambo la kuwaweka mbali na kujitenga kabisa na watu wa bid'a na kutahadharisha watu kutokamana nao, kama alivyonukuu ijma' hiyo al-Qadhi Abu Ya'la na wengineo katika wanaovyuoni vigogo katika dini. Na hili jambo walillahi alhamdu wal minna alifahamu kila salafi ala aljadda, afahamu jambo hili. Pamoja na kuwa huu ni msingi katika misingi ya da'wa salafia, na msingi huu upo kwa sababu ya kuhifadhi dini ya Muislamu, miongoni mwa mambo muhimu ambayo Uislamu umekuja kuyachunga, hifdhu din, kuhifadhi na kuichunga dini. Kwa hili jambo katika malengo yake makubwa ni kuhifadhi dini ya Muislamu kutokamana na kuchafuliwa. Pamoja na kuwa hili jambo ni mashuhuri na maarufu kama nilivyotaja, wapo baadhi ya watu wanaochezea dini yao kwa kufungua masikizi yao kuwasikiliza wazushi. Maal asaf, waweza kumpata mtu amekaa akamsikiliza mzushi akanywa shubuhat nyingi sana, wakati yeye ni mchanga hafahamu kuzirudi zile shubha, akasikiliza we na ili mara nyingi usumbuliwa nalo, kisha mtu akutumia wewe klipu ya video, msikize au mjibu, sio mjibu wewe ulimsikiliza, wakati uko wapi kusikiliza watu wazushi?
Alafu pengine ule mzushi ni dereva wa gari, apeleka gari huko yazungumza. Mtu ana wakati wa kumsikiliza mtu ambaye hana elimu yoyote ya dini isipokuwa shubuhat, yuko tayari kumsikiliza dakika 10 15 asikilize, kisha hajui hata jawabu ya shubha moja iliyotolewa pale, kisha kwambia msikilize. Yani wewe ukae, badala ya kutafuta mambo ya maana ya kusoma na kusomesha, wewe ukae umsikilize dereva wa gari umjibie. Hii yote ni kwa sababu ya kukhalifu huu msingi adhimu katika misingi ya da'wa salafia. Chunga, chunga sana. Taona mbona nimemsikiza huyu amenichanganya. Kwani ulikuwa katika afya na ulikuwa katika usalama, kwa nini umekwenda ukatafuta balaa? Ndio maana salafu salih wakahimiza sana msingi huu, usiwasikilize wazushi, kaa mbali na wao. Na hii si kwa wanafunzi tu, hata kwa wenye elimu, kama mtakavyoona mbele hapo, wenye elimu kuliko vile sisi tunavyofikiria, na walijiweka mbali kabisa na watu wa bid'a. Na msisikilize kelele za watu ambao hawafahamu manhaju salaf wala si katika masalafi, wakizungumza na kusema kuwa yafaa kuchukua elimu kwa watu wa bid'a. Subhanallah, ikiwa kumsikiliza tu umekhalifu huu msingi katika misingi ya da'wa salafia. Sasa kuna watu wataka kuporomosha kabisa huu msingi usikuwepo. Watu kama hao kukuta masikio yako, achana na wao. Wa mimma yajdur at-tanbih alayhi fi hadhihi al-qadhiya, katika mambo ni muhimu kutanabaisha katika kadhia hii, anna ahla al-bid'i fi zamanina hadha yatasattaruna bilibas as-sunnah. Jambo ambalo ni muhimu sana kutanabaishwa nalo ni kuwa ahlul bid'ah katika zama zetu hizi hujificha chini ya vazi la sunna, wayakhtafuna khalfa ismiha, taona wamejificha nyuma ya jina la kuwa wao ni watu wa sunna. Kwani hamjaona nyinyi kuna hizbi ambaye sema sisi katika ahli sunna? Siku hizi pia masufi wasema sisi ndio ahli sunna. Khurafi pengine katika ubadul qubur, na ukamwona kwambia mimi pia katika ahli sunna, bainama hum ghariquna fil bid'ah. Kiangalia ukweli wa mambo, wamezama mpaka kwenye utosi ndani ya bid'ah. Ya'rifu dhalika kullu man nadhara ilayhim an qurbin, hilo alifahamu kila aliyewatazama kwa ukaribu sana. واطلع على ما يتسترون به من حزبيات وتنظيمات. Sheikh asema na akayaona na kuyajua yale ambayo hujifunika watu wasione nayo katika mambo ya uhizbia na mipango wanaoipanga kwa siri, wa muhawalati alkhuruj ala alhakim almuslimi wa nakthi albay'a wa nahwi dhalika, na kujaribu kuleta mapinduzi kwa kiongozi katika nchi pengine wa Kiislamu na kuvunja ahadi ya utiifu walioitoa kwa viongozi wao na mfano wake katika mambo kama haya. Wana mengi tu, na ndio hapo wanaovyuoni wetu wakawa hili neno walisema kuwa sio kila mwenye kuweka ndevu na kuvaa nguo fupi ni katika watu wa sunna. Na hapa hawazungumzi hili kudharau ndevu na kuvaa nisfu saq, la, waeleza ile hali ilivyo kama alivyoeleza Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, aw kullama jalasa rajulun yuhaddithukum bihadithi rasulillah sallam akhadtum dhalika minhu, yani mtu akikaa tu akitoa hadithi za Mtume sallam mwachukua. Imam Ahmad akusudia kudharau hadithi, la, usije ukaghurika Kwa kuwa umuona mtu mandhari yake ni ya sunna ukafikiria moja kwa moja huyu ni mtu wa sunna, haiwezekani isipokuwa ni mtu wa sunna. La, dhaka la yaarifuhu illa man khabarahu, yule mwenye habari zake alimsoma ndio anayemjua yule. Dhaka masha ma'ahu fulan wa fulan wa fulan wa fulan, nimewaona mtu fulani akifuatana naye yule na mtu fulani na mtu fulani, akawaingiza katika itikadi ya Jahm. Imam Ahmad akatahadharisha sana watu kama hawa. Kuweza kumwona mtu mandhari yake Masha Allah ni ya sunna, kumbe jamaa qutbi ama sururi ama ikhwani, na huenda akawa khurafi, lakini mandhari yake kuitizama na ya sunna. Wako wengi tu. Sasa kuna wengine ambao hawafahamu, kama utasikia vijilugha vyao, huyu sururi, huyu njoo ufundishwe sururi nani, ikhwani nani, qutbi nani. Pengine we ni mmoja wao hata ujijui. Na si lazima kuwa utangaze mimi ni sururi ndio utaitwa sururi. Kinachotizamwa ni manhaji yako unaoifuata. Si lazima useme mimi ni ikhwani ndio uambiwe wewe ni ikhwani. Kuna mmoja sasa, sisi hatuna mambo hayo. Sisi Waislamu wote, awe ni mtu wa tariqa, awe ni mtu wa sote kitu kimoja. Alafu akiambia wewe ikhwani, mimi ninasema mimi tangu lini niko wapi na wapi na ikhwani muslimin? Lakini si ndio hiyo kaida, najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fi. Wewe ifuate kaida, si lazima ujitangaze ndio ujulikane kuwa wewe ni kundi fulani. La, ni kama makhurafi wa leo hawa hapa ni Jahmiya, hata si Ashaira, Jahmiya. Kisha pengine yule mtu hamjui hata Jahm bin Safwan nani, lakini mazungumzo yake anazungumza itikadi yake ni Jahmiya, itikadi ya Jahm bin Safwan baht anayo, na hawa pia wapo. Kwa kuna watu ambao wajidhihirisha ukiwaona na mandhari ya sunna, lakini wako mbali kabisa na sunna. Hili ni jambo muhimu sana ulitanabahi, ewe salafi, chunga sana. Kwa sitokee tu mtu hapa humjui, hujui atoka wapi, hujamuuliza amesoma wapi, wewe enda tu, atakutia pabaya. Lazima utizame, uulize kwa wale wenye kufahamu, huu ni mtu wa sunna. Mimi namjua sahabi yangu mmoja hafidhahullah, kabla ya kuifahamu da'wa salafia alikuwa wengi akiwaona kuwa ni watu wa sunna. Baada ya kuifahamu kila kitu, kikumbuka bwana fulani na fulani ndio nikiona mashekhe wakubwa wa sunna. Sasa iwakumbuka mambo mengi ambao walikuwa wakiyafanya ya makosa, si katika manhaj tu. Nitawapa mfano, kuna shuba ambayo huitumia watu. Mtu ampigia shekhe simu, salamu alaykum, alaykum salam. Kuna watu bwana wasema kuna hizi benki zafanya miamala ya Kiislamu, muamala uko kadha ni riba, ni riba kabisa. Asema yule shekhe ambia haina neno, innamal bay'u mithlu riba. Si mafahamu ati hii aya kaifasiri biashara ni kama riba tu, haina neno. Si biashara pia wanunua ukiuza wapata faida. Sasa na hapa pia wapata faida, si zote ziko sawa. Hamwambii dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Haimalizi fawailul lilmusallin, kisha kimya. Umeona walotajwa hapo wenye kuswali, basi sio sisi ambao tuswali. Hivi ndivyo wanavyofanya ahlul bid'ah. Asema subhanallah, na mimi nikayachukua mazima mazima basi. Na ukienda katika mihadhara hii ya hizi benki benki utawakuta kama hao wanaotumika. Amekuja pale innamal bay'u mithlu riba, basi maskini wale jamaa ushtuka, do hii aya kumbe hatujawahi kuisoma. Allahul musta'an.
Lakini mandhari yake umeona ni mtu wa sunna, mashaallah, tetea sunna, lakini atumiwa. Nasema si katika mambo ya manhaji tu, hata katika mambo kama haya ya kidunia. Na dhambi kubwa kama hii pia watu huingia wakafanya na wakapoteza watu. Muislamu, jichunge dini yako. Kama hawa wako wengi, la katharahumullah, wallahu almusta'an. Wa hadha ad-da'b min ahli al-bid'a fi hadha az-zaman huwa da'bu ahli al-bid'a qadiman, وبهذا العمل تروج بدعهم وتثبت في القلوب. Na mtindo huu wa watu wa bid'a walionao leo katika zama hizi ndio mtindo wa watu wa bid'a wale wakale walikuwa hivi hivi, na kwa vitendo kama hivi wanavyovifanya ndio ukaona zile bid'a zaanza kuenea na kukita mizizi katika nyoyo za watu. وقد روى ابن بطة رحمة الله تعالى عليه في الإبانة بسنده عن مفضل ابن مهلهل وهو أحد الثقات العباد من أصحاب السنة أنه قال، مفضل سيما: لو كان صاحب البدعة إذا جلست إليه يحدثك ببدعته هجرته وفررت منه، ولكنه يحدثك بأحاديث السنة في بدو مجلسه، ثم يدخل عليك بدعته فلعلها تلزم قلبك فمتى تخرج من قلبك. Asema lau kama mtu wa bid'a ukikaa na yeye tu moja kwa moja aanza kuzungumzia bid'a zake, itakuwa ni sababu nzuri ya wewe kufanya nini? Kukimbia. Ah, kumbe mtu wa bid'a huyo, kenda zako. Subhanallah, watu wa bid'a wako hivi. Akiketi mwanzo hazungumzi bid'a zake, yeye atakaa atakupatia maneno ya sunna katika mwanzo wa vikao vyake, azungumzia kuhusu hadith, Mtume sallam asema kadha, salafu salih walikuwa kadha, kisha akuingizia pale katikati bid'a yake, katikati pale achomeka vitu vyake. Hiyo huenda ile bid'a ikalazimiana na moyo wako, ikaingia ndani ya moyo. Hebu niambie, itatoka lini? Ikishaingia katika moyo wako itatoka lini bid'a kama hiyo? ولهذه العلة الملاحظة وهي دخول البدع في القلب وخشية علوقها به، كان السلف رحمة الله تعالى عليهم لا يستمعون لمبتدع كلاما، ويحرصون كل الحرص على الابتعاد عن المواطن التي يتكلم فيها أهل البدع. Kwa sababu hii iliyotajwa hapa, wamelahidhi ili jambo ahli sunna tangu huko kule kuingia kwa bid'a katika moyo na kuogopea isije ile bid'a ikakita katika moyo wa mtu. Walikuwa salaf rahmatullahi alayhim hawasikilizi maneno yoyote kutoka kwa mzushi kabisa, hawasikilizi chochote. Antasema nilikuwa nataka kuangalia, yani nijue vile anavyodanganya watu vile. Yani kama hii umeambiwa man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, ukisikia dajjal ametokea wewe kaa kando na yeye, kaa mbali, sema ngoja nikamjaribu. Mtume sallam asema humjia mtu akidhania kuwa yeye ni mu'min, lakini akaingia katika fitna yake kwa shubuhat anazozitoa dajjal. Ndio mfano watu wa bid'a. Usijifanye wewe mjuzi sana, sasa ngoja nisikilize nione vile wanavyodanganya watu vile, kumbe wewe mwenyewe hufahamu chochote. Alafu subhanallah, zile shubuhat hata ukapewa jawabu, angalia shetani anavyofanya. Na hii chunguza, utaiona wewe unayewasikiza watu wa bid'a. Ukisema kuwa hii lakini jawabu yake ni hii, yule mtu hata yeye hakujui yeye, wewe umesikiliza hiyo klipu yake mpaka amemaliza, ukasema he, sasa hii jawabu yake ni hii, lakini alafu yule si atasema hivi, ona wajibu mwenyewe sasa.
Sasa akisema hivi mimi nitamwambia hivi, kisha lakini si yule atasema hivi. Umekuwa wakili wa mzushi, na wewe ushaingia katika shubuhat, hujielewi, ahbal, umebaki hivi, umechanganyikiwa. Hiyo ni jazaa ya kukhalifu huu msingi. Unabaki bumbuazi, vihuelewi ujibu nini. Wachana nao. Walikuwa salaf hawasikilizi maneno yoyote kutoka kwa watu wa bid'a, bali wanapupa sana ya kukaa mbali na sehemu ambazo huzungumza watu wa bid'a, yeka mbali kabisa. Faqad rawa Ibn Battah fi al-Ibana, usije ukafikiria ni maneno yetu, wacha tunukuu maneno ya salaf kwa sanadi yake. An Ma'mar qal kana Ibn Tawus jalisan, Ibn Tawus alikuwa amekaa, ni kijana wa Tawus. Fajaa rajulun min al-Mu'tazila faja'ala yatakallam, akaja bwana mmoja katika Mu'tazila akawa azungumza, atapika zile shubuhat alizonazo. Qala faadkhala Ibn Tawus usbu'ahu fi udhunayhi, Ibn Tawus akaweka vidole vyake kwenye masikizi yake, na alikuwa na kijana wake pale na mtoto wake yuko pale. Waqala libnihi ay bunayya, ewe kijana wangu, adkhil usbu'aka fi udhunayka washdud, weka vidole vyako kwenye masikio yako tena ukaze kabisa, usisikie hata neno moja. Wala tasma' min kalamihi shay'a, nakira fi siyaqi nahi, amkataza kabisa. Am hii ni am kwa usisikize chochote katika maneno yake, usimsikilize chochote kabisa. Leo mtu aweza kutumia clip ati ya mzushi, lakini sikiza yale mazuri, wacha yale mabaya. Wewe sikiza yale mazuri. Salafu walikuwa hawajui kupambanua hayo mazuri na mabaya. Waja wewe huna chochote maskini katika ilmu, hufiki chochote katika mfano wa hawa watu, kisha waje kusema mimi nitapambanua baina haki na batil. Na mtu anayefanya hivi hajajua aslan mwanzo kupambanua baina haki na batil. Kuna faida gani utaipata kwa mzushi ambao haiko kwa maulama wa sunna? Hebu leo nitajieni, tuna sababu gani sisi? Wajua fani fulani hakuna fani ambao wanaovioni wetu wa kusomesha leo. Na subhanallah, ukiingia katika mitandao utapata kila kitabu ambacho kimesomeshwa katika fani hiyo utakipata kwa maulama wa sunna. Alhamdulillah, ukaipata ilmu yako safi kabisa. Lakini mimi nitaka kwenda kusoma kwa yule mzushi, watu wakuona waingia kwake ukitoka, waingia kwake ukitoka. Wakati salafu salih waambia watu usisikilize hata neno chochote. Qala Ma'mar, yani anna alqalba dha'if, kusudia kuwa moyo ni dhaifu sana, moyo ni dhaifu sana, mtu achunge. وقد روى ابن بطة أيضا في كتابه المشار إليه سابقا آثارا من هذا القبيل. أوكي, آثار nyingi katika mkondo huu na athar zinazoelekeza katika jambo hili. منها ما أخرجه عن عبد الرزاق فقال عن نفسه قال لي إبراهيم بن محمد ابن أبي يحيى وهو أحد المعتزلة. Mmoja katika Mu'tazila huyu amwambia nani? Amwambia Abd الرزاق. Sikiliza maneno yake anavyomwambia ya kumvutia mtu katika bid'a. Asema ara almu'tazilata indakum kathiran, naona mu'tazila kwenu wako wengi sana. Kama mtu akwambia yeye khurafi, kwambia naona hapa kwenu makhurafi wengi, yeye mwenyewe khurafi. Qultu, asema nikamwambia naam, wa hum yaz'umuna annaka minhum, sikufichi kweli wako wengi na wasema kuwa wadai kuwa wewe ni mmoja wao. Kwa nini sisi tuona haya jambo kama hili kulisema? Yuaja mtu eti kwa sababu watoka Saudia, yuaja yeye yuri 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 mpaka Mombasa, kisha yuaja anataka kutoa kalima hapo kwenye msikiti. Ukikaa na yeye tu mwanzo tukutajia Wale anaorejea kwao katika anaowaita ulama ni duati wa kikhariji, bali pale pale ukamwona atahadharisha watu kutokamana na wanaovyuoni wa sunna. Tahadhari usiwe katika watu wa fulani, tahadhari usimsikize mwanachuoni fulani wewe. Mwambie wazi wazi mbele yake, anta hizbi, anta minhum. Ukaona Aisha radhiallahu anha alipoulizwa lile swali akamuuliza, aharuriyatin anti, kwani wewe ni katika khawarij wewe haruria? Sasa wewe umuona mtu wazi wazi kwa huyu kwa alama zake ni mtu wa hizbu fulani, mbona humwambii wazi wazi wewe watu wa kundi fulani wewe? Ukimwambia hivyo kama ni katika wao, wallahi hapo hapo atatayari. Kwani ilikuwa kwa nini wasema hivyo? Huwa tuwanusa harufu. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, mijitu miovu hujulikana kwa alama zao. Ukisoma alama zao basi hujua. Salafi kuwa kama daktari na mwana viungo, wewe una malaria wewe, si unaumwa hivi, wewe una hiki, wewe una kadhaa. Kuwa namna hiyo, kisha umwambie mbele ya sura zake, kulingana na maneno yako onyesha wewe ni khariji wewe. Usistahi, mwambie wazi. Ukishamwambia hivyo tu ushafunga ile milango, hawezi tena baada ya hapo kuendelea. Sasa huwa mwambia naam, wa hum yazumuna annaka minhum, sikufichi hata wewe pia wadai ni katika wao, usifanye hapa Mu'tazila ni wengi na wewe mmoja wao. Qala afala tadkhulu ma'i hadha alhanut hatta ukallimak. Unaona, moja kwa moja amfika mahali pake. Basi ingia katika ili duka hapa kidogo, kuna kilango cha duka hapa, nitaka kuzungumza na wewe kidogo. Amvuta kipembeni, mwizi huyo. Afadhali wale waizi wa mabavu kushika koo kwa nguvu kakuingiza kipembeni, huwejifanya mpole, njoo hapa kidogo na mazungumzo. Qala qultu la, nikamwambia la. Qala lima, mbona waniogopa? Kama mtu kwambia hivyo, ogopa hoja zangu bwana, ona nitakuleta huku. Qultu lianna alqalba dhaif, kwa sababu moyo ni dhaifu. Wadinu laysa liman ghalaba, na dini si kwa yule aliyeshinda. Hatuko kwenye mashindano hapa, maanake kuna watu hupenda mvutano, alafu tulimshinda. Si mlimshinda kwa sababu dhaifu. Toki na dhaifu atashindwa kwa hoja, lakini ndio maana yake uko kwenye haki wewe. Ameshindwa kujibu, ndio maana yake wewe uko kwenye haki. La, dini si kwa yule mwenye kushinda. Kwa maadamu wewe umeifahamu sunna, alhamdulillah, baki pale pale. Si lazima ushindane na watu wa bid'a wapige miereka ndio onekane wewe sasa uko kwenye haki. La, waweza kuwa kwenye sunna lakini una udhaifu katika kujibu shubuhat, achana nao. Wa akhraj Ibn Battah aidan bisanadihi عن سعيد بن عامر قال حدثنا سلام ابن أبي مطيع أن رجلا من أصحاب الأهواء قال لأيوب السختياني يا أبا بكر أسألك عن كلمة. أمام أيوب السختياني إمام من أئمة أهل السنة، nataka kukuuliza neno tu, neno moja tu. Qala Ayub waja'ala yushiru bi usbu'ihi, Ayub akawa yomwambia kwa kuishiria kwa kidole chake, wala nisf kalima, wacha neno zima, neno moja, nusu ya lile neno, wala nisf kalima. Wako wapi wale wanaosema sasa yafaa kutafuta ilmu kwa ahlul bid'ah wakisikia maneno kama haya? Utasema nini? Ndio ibidi sasa mwisho uanze kucheka kwa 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 kama mjinga, ucheke tu na nini, lakini hakuna hoja yoyote waweza kusema. Haya maneno salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Usitumie safa katika kujibu hoja zilizo na nguvu, huwezi kujibu, utaaibika. Ahlul bid'ah huaibika sana. Ukamwona mtu azungumza kama maatuh, nasallallahu alafiyata wassalam. Insani yatakallam, mtu azungumza hata huelewi kichwa wala miguu ya mazungumzo yake, wakati maneno mazito kama hayo zungumza salafu salih. Fahakadha kana as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in yahrisuna ala adam al-istima'i min al-mubtadi'a, walikuwa na pupa salafu salih ya kutowasikiliza watu wa bid'a.
Bal wayuhadhiruna min dhalika, bali watahadharisha watu kutokamana na hilo. Lialla yalija alqalba shay'un min bid'ihim fatahsul hinaidhin alhalakata. Fakayfa billahi yakunu qawluhum fi man yujalisu almubtadi' wa yahdhuru durusahu. Sheikh Abdul Salam asema bali walikuwa wakitahadharisha kutokamana na wazushi kwa sababu ya kuzuia isije bid'a ikaingia katika moyo wa Muislamu, ikawa pale ndio kutapatikana maangamivu. Kisha fa kaifa billahi yakunu qawluhum fi man yujalisu almubtadi', billahi alaykum, itakuwaje kauli yao kwa yule ambaye akaa haswa na watu wa bid'a, wa yahdhuru durusahu, bali ahudhuria darsa za mtu wa bid'a. La shakka anna kalamahum sawfa yakunu fi hadha ashad wa aqwa, bila shaka maneno yao katika hili yatakuwa ni yenye nguvu zaidi, maneno makali zaidi kwa huyu anayehudhuria kwa watu wa bid'a. Sheikh Abdul Salam amerefusha mazungumzo yake katika hili. Insha Allah Taala yale yaliyobakia tutaendelea kuyapitia katika kikao kitakachokuja insha Allah Taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟